Hapa ni Uchumi Zone, karibu sana. Benki Kuu ya Tanzania BOT imesema kwamba ushindani katika sekta ya fedha hasa kwenye sekta ndogo ya kibenki unatija katika kukuza uchumi na kuleta pia huduma jumuishi za kifedha pamoja na kuchangia kushusha riba za mikopo. Taarifa ya Austin Baird inasoma kwako na Tamim Adamu.
Kauli hiyo imetolewa na naibu gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Dr. Bernard Kibese wakati akifungua rasmi tawi jipya la benki ya Exim Tanzania lililopo katika mtaa wa Mkwepu jijini Dar es Salaam, ikiwa ni baada ya benki hiyo kukamilisha taratibu za umiliki wa iliyokuwa benki ya UBL Tanzania. Dr. Kibese amesema kuwepo kwa benki nyingi katika soko la Tanzania ni fursa kwa wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo kukuza mitaji yao kwa kuangalia ni benki gani ina unafuu katika kutoa mikopo.
Hatua hiyo ni sawa na kuitikia kilio cha wadau wa huduma za kifedha hapa nchini wanaohitaji huduma zinazokidhi mahitaji yao, lakini pia huduma zinazolingana na zile za kimataifa. Benki ni ushindani, benki ni biashara, na mnapofanya ushindani, sisi wateja mnatuongezea ufanisi zaidi. Na mimi ningependa benki hizi ziendelee kushindana zaidi ili hata kale kariba mnakotutoza kaweze kupungua kidogo.
Afisa mtendaji mkuu wa benki ya Exim Tanzania Jafari Matundu amesema hatua hiyo inakwenda sambamba na msimamo wa Rais Dr. John Magufuli ambaye amekuwa akisisitiza juu ya umuhimu wa kuwa na benki kubwa zaidi na ndogo nchini kwa kuwa ni hatua muhimu kwa afya ya kifedha katika ukuaji wa uchumi, hususan katika kutoa huduma kamili na zenye ubunifu kwa wateja.
Ifahamike kwamba mchanganyiko wa benki binafsi na zile za umma zilizosambaa kote nchini utahakikisha kuwa kuna mtiririko mzuri wa huduma za kifedha. Wajasiriamali watakuwa wamehakikishiwa upatikanaji wa kutosha wa mahitaji inayohitajika kupanua biashara zao, ambayo itasababisha kasi kubwa ya ongezeko la ajira na hivyo kupunguza kabisa tatizo la ukosefu wa ajira nchini.
Na katika hatua nyingine, kampuni ya simu za mkononi ya Infinix imesema itaendelea kuingiza katika soko la Tanzania bidhaa bora zinazokidhi mahitaji ya wateja wake pamoja na kuwawezesha Watanzania kumiliki simu janja kwa bei nafuu. Aisha Kalupa ni afisa mahusiano Infinix Mobility amesema kampuni hiyo imeweza kushikilia asilimia kubwa ya soko la simu hapa nchini kutokana na uimara na ubora wa simu zake.
Tumeona tusifunge mwaka bila kuwaletea mkubwa wao ama kinara katika S series ambao ni Infinix S5. Nikisema kinara namaanisha kwamba hili ndio toleo jipya katika upande wa S series ambayo ina sifa zaidi, sifa nyingi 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 zaidi ukilinganisha na simu zote za awali ambazo zilikuwepo katika toleo la S series.
Mimi sina la ziada, anampisha Jacob Mbuya ili aje aweze kuendelea kuhakikisha kwamba anamaliza salama habari usiku huu wa leo. Kuna jambo moja nimeligundua kwamba eti ukisema hii dunia ukae ulie kwa sababu una jambo lako, alafu dunia isubiri huzuni yako ishe ndio mambo yaendelea. Hakunaga vitu kama hivyo. Umeachwa, umetumbuliwa, umefukuzwa kazi, umesemwa vibaya, umezomewa, chochote umefiwa, mambo mengine yataendelea kama kawaida. Cha kufanya, umepatwa na jambo, lia kidogo, kunguta mavumbi, chapa mwendo.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.